Jalia tukaweze kuisikiliza neno kutoka kwa kinywa cha mtumishi wake. Popote pale ulipo, tunakukaribisha tukaweze kumtukuza Mungu wa mwanzilishi kabla ya lile neno lililoandaliwa ndani ya kinywa cha mtumishi wake. Kuna uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu. Oh, damni. Kuna uwezo. Oh, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu. Damni. Oh, kuna ushindi. Kweli kuna amani, amani, amani ya ajabu. Oh, damni. Kweli kuna amani. Oh, kuna amani, amani, amani ya ajabu.
Shetani akijua wewe ni mtu wa kukata tamaa,
And once the devil knows that you are one who despairs,
utaona haendi mbali na anakuwa mgeni wako saa yote.
you'll find that he does not move far from you, will be visiting you time to time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hapo chini anasema
That's why he says,
mwanadamu atakapokuja, je, ataikuta imani duniani?
when the Son of Man comes, will he find faith on earth?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ndugu zangu, imani ndio ngao ya kufikia wema wa Mungu.
So, brethren, faith is the shield of getting to the goodness of God.
Umeungama laana zote, hata umesamehewa, hata huna hukumu tena, lakini vaa ndani ya moyo wako, moyo wako ujaliwe kusadiki, kuwa na hakika, kuwa na tumaini, pendo.
You've confessed all your curses. You have even been forgiven. There is no condemnation in you. But put on in your heart, your heart be enabled to believe and having the certainty and having hope, love.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio ngao ya kumshindia shetani na ndio ngao ya kurithi wema wa Mungu, imani.
That's the shield to overcome the devil. And that's the shield to help you inherit the kingdom, faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika kwamba Yesu ni Bwana, haijalishi shida yako imechelewa, tabu zako hazijaondoka, lakini kusadiki
The certainty that Jesus is Lord does not matter. However late your problem is, your problems have not gone away, but you believe